Ambiwa kesho.
Kwanza ni Uhuru Muigai Kenyatta, wa pili William Samoei Ruto, wa tatu ni Raila Amolo Odinga. Wacha niwaambie, wametengeneza kitu inaitwa broad based government. Broad based government ni kitu ya matajiri. Sasa saa hiyo hao wanakula nyama, nyinyi mnameza mate. Ati wameagree ati Omosh hapa aendelee kumeza mate, Raila Odinga akihangaika na pesa ya EU milioni 40 akienda EU, Omosh jobless. Mimi wacha niwaambie ukweli, sisi kama wananchi hatutakubali kuchezewa karata ya hao wanasiasa watatu. Juzi sababu walitengeneza broad base, wameleta wakora majambazi 12 kwa serikali, wale ambao wanakula na Uhuru Muigai Kenyatta. Wakora wengine watano wanakulanga na Raila Amolo Odinga. Wale wa kukula nyama Omosh ananusa tu. Na mimi nataka kuambia wananchi, ya ukweli,
Next sasa unapigwa.
nataka kuambia wananchi ukweli. Tunaenda 2025. Hii ni mwaka ambayo sisi kama unajua unaishi Kibera, unaishi Mukuru Kayaba, unaishi kwa kijiji, usikubali hawa majambazi kukuja kukudanganya ati watakusaidia wewe utoke atuhame nyumba ya mabati uingie nyumba mzuri. Uongo mtupu. Mimi nimejaribu, nimeenda kwa hizo maofisi ile boma yangu kuuliza nyumba, my friend, wameniambia niweke deposit ya 400,000. Kuna mtu wa kijiji anaweza weka hiyo pesa? Sasa kuna mikora tatu, Raila Odinga, William Ruto, ati wanawaambia watawatoa kwa kijiji, na hata 1,000 huwezi afford. Wananchi, wacha niwaambie, ni hali ya hatari, tutangaze hali ya hatari, tuhakikishe kuwa ya kwamba hii mikora tatu imeenda nyumbani, Raila Odinga akiwemo, William Ruto akiwemo, Uhuru Kenyatta akiwemo. Mimi siwaogopi my friend, mimi wanilishi bodaboda yangu ni inanilisha. Mimi nataka kuambia wananchi 2025 ni wakati wa kujipanga kama masikini, masikini, masikini kwa matajiri. Hawa bilionea wote, nyinyi mmeona kuna hustler yote amekuwa appointed, ametoka kwa kijiji, amekuwa CS? Ni ile majambazi ya kawaida tunajua. Sasa mimi nataka kuambia hivi, Omosh, wacha kukuja hapo ukisema oh, baba amechezewa. My friend, hakuna. Hili ni mkora ya kawaida. Hakuna mtu amechezea Raila Odinga, ni amechezea wewe. Mimi nawaambia ukweli, Raila Odinga amekuwa akicheza kadi na sisi, Uhuru Kenyatta amecheza kadi na sisi, William Ruto amecheza kadi na sisi.
Sasa unanisomea.
Imefika wakati sisi kama mahasela kuambia Uhuru Kenyatta enough is enough. Raila Odinga enough is enough. Umetuhangaisha kwa maandamano, imetosha. Uhuru Kenyatta, hata wewe umetuhangaisha ya kutosha. William Samoei Ruto, wewe na wewe umetudanganya ya kutosha.
Paka natembea.
2027 hii mikora tatu lazima tuwasafirishe, mwingine Sokoi, mwingine Bondo, mwingine aende huko Ichaweri. Hatutaki mchezo raundi hii. Tunataka kuhakikisha kuwa ya kwamba Omosh anatoka kwa kijiji anaenda Runda 2027. Tunataka kuhakikisha ya kwamba huyu Nuru Okanga anatoka kule kwa kijiji anaenda anaishi Loresho. Kama tu Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Ruto watatoka kwa siasa ya nchi, ndio maana watoto wenyu watasoma na waende university kama hii mikora tatu itaenda nyumbani. Lakini kama bado mtasimama hapa mkikuja kutupigia kelele na hii mikora tatu imetengeneza maisha ya watoto wao. Wewe ushaona mtoto wa Uhuru Kenyatta akienda maandamano?
Hakuna.
Mtoto wa Uhuru Kenyatta mlimuona?
Hata tumjui.
Wa Raila Odinga Winnie mlimuona?
Anaendanga.
Nyinyi.
Mliona mtoto wa William Samoei Ruto?
Ya Raila anaendaga maandamano.
Wameshatengeneza maisha ya watoto wao.
Raila anaendaga maandamano.
Nikimalizia,
Raila anaendaga maandamano.
wameshatengeneza maisha ya watoto wao na vitukuu. Sisi sahi wanaharibiki yetu, ati akitaka mtu wa maandamano anakuja hapa Mukuru Kayaba, anaenda Kibera. Mimi nataka kutangazia Raila Amolo Odinga hali ya hatari. Wewe ukianguka AU kwenda kwa Mama Ida, usikuje kutuhangaisha tena. Hatutaki upumbavu na hatutaki ushenzi. Sisi tumehangaika ya kutosha, na saa hii lazima muende nyumbani. Asanteni.
Umetusi Raila. Umetusi Raila. Hauna afya. Ametusi Raila.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker.
Ken kibiwi Samu ya Ken.
Kwa majina naitwa Nuru Okanga Maloba, Kakamega, Matungu constituency, Kholera Ward.
Orera Ward.
Mount Kenya. With us, we were just bequeathed around 2 cabinet secretaries, Mr. Speaker. And Mr. Speaker, we really clapped. Let me say that we were bequeathed only 2 cabinet secretaries, of which one is a lawyer called Opiyo Wandayi. Another one is a Msuba called Abasoba, Mr. Speaker, called Mbadi. And Mr. Speaker, I want to say here plainly that Luos, we don't have cabinet secretary.
Yes.
We don't have cabinet secretary in Luoland, Mr. Speaker.
Bwana Riek.
Therefore, Mr. Speaker, and we really, Mr. Speaker, and we were really, when we were given, when we were cheated like that, we really celebrated. But last week, Mr. Speaker, they bequeathed to Kikuyus 10, I don't know whether they were 10 or 15, 12 of them, Mr. Speaker. Did we see any celebration?
No.
Did we see any celebration?
No.
And now, that one should tell you that the fundamental principle of economy is not working, Mr. Speaker.
Kiswahili, Kiswahili.
And Mr. Speaker, in 2027, I want to tell you in 2027, we are not going to sit down, we are not going to fold our hands and see this economy going to the dogs, Mr. Speaker. Therefore, Mr. Speaker, I want to say that here in Jacaranda, Mr.
Okay.
Speaker, we are not just supposed to come here and talk about leaders.
Yes.
We are supposed to also be leaders, Mr.
Kiswahili.
Speaker. Okay, doctor, we also be a leader. We are here, Songa Songa here, will be a leader. We have Mr. Kidero here, leader. We have Mox 1 hour leader.
Almost 1 hour. I'm here.
We have Mr. Okanga here, leader. Why must we talk about other leaders?
What about 7 hours?
What about 7 hours here? And we have Mr. Okanga here, leaders here, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we are not going to sit down. And a new dawn is going to come. A new dawn is going to come in 2027, of which we are going to take this one. And let me tell you, for the first time, Mr. Speaker, in this year, we saw GSCs going to Parliament. And that one was breaking news. In 2027, Mr.
Yes.
William Ruto, you are not going to even steal it. But because we are going to look at it, and we are going to ensure that the GSCs are going to take over this country, Mr. Speaker. Thank you very much, Mr. Speaker. Okay, Doctor from Homa Bay County. Thank you most. Thank you.
Is what?
Sababu hata huyo aongee bwana.
Hebu order nani? Hebu order kidogo. Order kidogo. Asante sana.
Thank you, Mr. Speaker. Aliye tamani, aliye mafikirio ya kusimama seneta Siaya 2027, hata mzee wa kijiji hawezi pata. Sisi watu wa Siaya, sisi sio wajinga. Tuchague Orea. Orea huyu sasa anatembea na tuktuk Nairobi. Which means akiwa nyumbani alikuwa anatembea mguu tupu. Haya, kata.